Cha kwanza hapa ni kuambie tena kwamba au nikukumbushe tu suicide au homicide. Nikisema suicide ni ile hali ya mtu mwenye homicide ile
Mwenyewe ya kumuua mwingine.
Ni moja ya tatizo la akili. Inaweza ikawa ni dalili au ikawa lenyewe tu ni ugonjwa. Unaweza kukuta kuna familia fulani wana, kama ni mtu ambaye umeshachunguza chunguza, ana mjomba wake alijiuaga, ana fulani naye alijiuaga, nishakutana na vitu kama hivyo. Yaani unakuta ile familia ikikasirika au ikitokea situation fulani wana commit suicide. Yaani mwenyewe mtu anajiua au anafanya hivyo. Lakini swala la mwingine kumzuru mtu kuna mawili. Sawa eh? Kujizuru mwenyewe ukiwa depressed, ukiwa una ugonjwa unaitwa depression. Lakini sio lazima depression, kuna magonjwa mengine pia yanasimama na hizo dalili ya suicide. Ukiwa depressed unapata thought, suicidal thought, idea ya kwamba kuna mwingine anasikia auditory hallucinations, anasikia sauti zikiwa zinamwamuru hata sauti za kujua, au mtu mwenyewe anakuwa yuko hopeless, anajiona hana nini thamani, anajiona hathaminiki, hakuna anayemjali, anakata tamaa, anaona ni bora nife.
Thamani.
Kama kuna mimi napenda kuangalia movie hizi. Yaani unakuta mtu, yaani nikiongelea kuwa depressed tu kama wananielewa. Yaani yule mtu unamuona kabisa yuko kweli depressed. Yaani hata kuongea na watu anajiisolate. Kwa hiyo yule mtu stage ile akifika huwa anachofikiria yeye ni kufa. Sasa kuna wengine wanakufa kutokana na hallucinations na ila huyo mtu pia anakuwa anapata zile auditory hallucinations.
Ya kumuua mwingine.
Sauti. Ila sasa huyu anayemuua mwingine, unaongea anayejua yeye. Huyu anayemuua mwingine huwa inakuwa hivi, unapokuwa nikasirisha, kwenye psychology tunasema kuna kitu kinaitwa ID, ego and superego. Yaani kwa mfano huyu mtu anakuwa yuko out of control, kwamba kuna muda anakuwa kama yuko kwenye ambivalence, nifanye sifanye. Sasa baadaye akiwa amekasirishwa anakuwa out of control. Kwa ile anakutana na ile superego kwamba anaamua kufanya maamuzi ambayo akishafanya baadaye ndo anaanza akitulia, anaanza akili inaanza kumjia sasa fahamu, hai kumbe nilichokifanya kumbe sio sahihi. Kuna hicho kingine ambacho mimi nina experience nacho kwa binafsi, mtu anakuwa yuko hallucinated kama nilivyokuambia, naweza kakaa mtu mbele yangu lakini mimi simuoni mtu, naona kama ni joka. Kwa naweza nikakushambulia nikampiga, au nimekaa nakwambia fulani mchawi ananiloga, usha kama jamii ya mambo yako sana. Mtu anakuja na kusimulia kabisa, fulani yule mchawi ananiloga, si nini. Hata ndugu zake wa karibu anaweza akawa anasema, hata anaweza kumwambia hata mama yake mzazi, wengine hata mama zao, anamshikia dipanga. Ubongo una interpret vitu ambavyo sivyo, una interpret vitu in negative way, ambapo kwamba huyu mtu anahitaji matibabu. Sasa kwenye jamii unakuta yule mtu kashaanza kuumwa, wanamkumbatia, hawampeleki kwenye matibabu, hawatake action. For example, wewe unaniambia alisha attempt suicide for the first time. Ina maana huyu mtu kabla hajajua tayari alishaonyesha dalili yuko depressed. Kwa watu wa karibu walitakiwa waanze kumtake care, kwa sababu wale watu ukishaona mtu anaongelea habari za kuua au kufa, ni mtu ambaye anahitaji kuwa karibu na usimamizi. Weza mumrudishe hospitali au ndo mumpeleke, na hata anavyokaa isiwe ni nyumba labda akakaa nyumba nzima akaachwa peke yake. Yaani lazima kuwe na mtu mpaka atapomwona huyu mtu kakaa noma. Kwa sababu wale watu wanakuwa kweli anataka kufa, au akisema nitaua mtu, nitaua mtu, anaweza kaja siku akaua. Lakini katika ulimwengu wa akili, na hizo kesi zipo nyingi sana, hata kwenye magereza mtu kaua kamua, lakini kwa sababu na elimu nayo ndio hivyo bado ndogo, nchi yetu, jamii hawajui, hawaelewi mambo mengine yanafanyika kama ni matatizo ya akili, tunapigana huko mtaani, gombana, lakini tunaumwa ni sisi, na ugonjwa wa akili hauna kwamba fulani ndo ataumwa ugonjwa wa akili. Mtu yeyote, yaani naweza sasa hivi tunaongea, kesho nasikia fulani bwana yuko ndani anaumwa, jana bwana ghafla lilipuka, au hata sio lazima ugonjwa wa akili uwe umechanganyikiwa unapigana sio unakuta hapana. Unaweza tukawa na vitu na experience au ambavyo vina impair function activities zako. Yeah. Basi hayo mentally.
Na je, inaweza ikawa ni ya kurithi maybe kama Baba yangu alikuwa na matatizo hayo ya afya ya akili na akakaa nayo kwa muda, maybe akatibiwa, ikapona.
Mm. Mm.
Je, kwenye familia yetu sisi huenda ikawa ni ambukizi kwa mwingine pia akaipata, au hii inatokana na mtu na mtu tu mwenyewe kulingana na maisha yake anavyoishi?
Magonjwa ya akili ni non-communicable diseases. Sio magonjwa ya kuambukiza.
Sio ya kurithi tuseme, hayako kwenye listi hii
No, sio ya kuambukiza.
ya kwa kurithi.
Kwamba wewe unaumwa ugonjwa wa akili nikae hapo utaniambukiza. Ila kurithi ipo, ndio nilikuwa nakuja huko.
Yani kwa kurithi. Ah, okay.
Yeah, kwamba tunarithi pia. Unakuta kuna kama kwenye ukoo wenu tayari unaona watu wanaumwa ugonjwa wa akili au kuna mtu aliugua ugonjwa wa akili, basi ujue vile vinasaba vinatembea. Kwa mtu yoyote anaweza kupata ugonjwa wa akili. Sawa eh? Lakini kwamba yule anaumwa kachanganyikiwa nikikaa naye karibu ataniambukiza, hakuna. Ila kwamba ukoo wangu mimi wapo, nimewaona ndugu zangu, basi na mimi muda wote naweza nikapata, au mtu yoyote kwenye familia yangu anapata, sababu ni genetics.
Kwa hiyo kama mimi niko kwenye mahusiano nikaona kunaelekea kwenda kuwa na violence, yani au kama kushambuliana, kwa sababu kushambuliana pia ni tatizo la afya ya akili, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kukiwa kuna mmoja anampiga mwingine, hilo ni tatizo la afya ya akili. Inaweza ikawa hivyo.
Kwa nini ampige? La, natakiwa naye awe assessed. Mm.
Unaweza kuta labda kacheat, katoka na mtu mwingine kimahusiano, kafumaniwa labda, au labda mwanaume aliweka hela yake mahali, mke kaichukua, au mke kafanya kazi zake huko kaeka hela yake ndani, mume kachukua, mume akiulizwa anaanza kumpiga kwa namna hiyo.
Mm. Mm.
Hiyo pia inaweza ikawa ni tatizo la afya ya akili.
Kuna vitu ambavyo hatuwezi ukavihesabia kama ni tatizo la akili. Inakuwa tu ni punishment za kawaida kwamba mtu labda
Punishment, mtu anakupiga mpaka anakutengua mahali, hiyo ni punishment.
kakufumania, ina maana kashindwa kuvumilia.
Nifukuze, nirudishe nilikotoka, lakini sio unipige, unitengue, unipasue jicho.
Kuna tatizo fulani la akili kwamba huyu mtu ye ni huruka yake kukaa na kupiga piga wenzake, sio tu mwanamke wake. Yaani mtu ambaye hawezi hata kukaa, akikaa na rafiki zake mara dakika mbili tatu, yaani ni mtu ambaye yeye sio mtu wa kukaa na watu, ngumi mkononi.
Ngumi mkononi yani. Ah, huyo sawa.
Yaani huyu dakika mbili unaocheka, dakika mbili kashabadilika. Yaani ni mtu ambaye yuko short tempered. Kwa hasira ile kuwa na hasira za karibu karibu ovyo ovyo ni tatizo. Kwa sasa kamkuta mkewe amecheat, kampiga, sijui kuna mtu ambaye hataweza kuvumilia.
Ya mwisho kabisa kabla hatujamaliza.
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi niko kwenye mahusiano, naona kuna dalili za kwenda kutokea hiyo ya kuanza kugombana na kurushiana vitu vya kujeruhiana.
Mm. Mm.
Na labda nilikuwa najua kwenye familia yao kulikuwa kuna mtu labda ambaye ameshaikuwa na tatizo la afya ya akili.
Mm.
Natakiwa nianze kuwa na wasiwasi, si ndio?
Mm.
Nikianza kuona kuna dalili hizo kwamba lazima niwe, wanasema ile niwe attention, kwamba chochote kinaweza kikatokea.
Mm. Kama unazijua dalili za magonjwa ya akili, ni vema kufanya hivyo pia. Lakini sio kumkimbia. Kwamba unaweza ukawa wewe ndo mtu wa kwanza kumsaidia.
Okay.
Kwa sababu jamii yetu sisi tunachokutana nacho kwanza ni stigma. Wakishajua kwenye familia kuna mtu wa hivyo, atatengwa, hatoshirikishwa kwenye family issues. Yaani wanamchukulia ni mgonjwa, ni mgonjwa. Hata kama watampa kitu chochote anachokitaka, bado wanamweka katika hali ya ugonjwa. Ile sio nzuri. Kwa una partner wako, ana ukoo wake au familia zake wako watu wa hivyo, na unaona yeye kuna vitabia tabia anafanya, unahisi kama anavyo anaweza akaelekea kule. Sio kuogopa. Cha kwanza unaweza kumweka, people need counseling about mental health.
Mm.
Ya watu hawaelewi kabisa kuhusu magonjwa ya akili na dalili zake. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukamwambia, bwana, kuna hichi na hichi na hichi, alafu hizi sababu zake ni hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo ili tunasema preventive measures, kwamba ili nisiweze kupata tatizo la akili nikaumwa, nini nifanye? Kwa hiyo unamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hivi ukifanya hautopata hilo tatizo, unaweza usipate kabisa. Lakini ukifanya matendo haya na haya na haya, kuna probability kubwa ya kuumwa, kwa sababu tayari wapo